Mtazamaji, karibu tena katika kipindi chetu cha Mimi na Tanzania. Siku ya leo ni kipindi cha mwendelezo kilichoanza wiki iliyopita, ambapo tuko nchini Marekani hapa Washington DC katika ubalozi wetu unaojulikana kwa jina la Tanzania House. Mpenzi mtazamaji, tumekuja kumhoji Mheshimiwa Liberata Mulamula, balozi wa Tanzania nchini Marekani na Mexico, ambapo alizungumzia mambo mengi sana wiki iliyopita na bado tunaendelea naye, na kwa sasa tutataka kujua mambo mengi kuhusu uwekezaji na Tanzania House inahakikishaje kwamba wawekezaji walioko Marekani wanakuwa na mwelekeo au wanavutiwa kuja kuwekeza, ni wangapi wamekuja na wangapi wanakuja, changamoto wanazokutana nazo. Na kuna Watanzania wengi ambao wamefika Marekani wameamua kujivua uraia, sio kwa ubaya, kwa wema, katika kuleta maendeleo yao. Lakini je, anashaurije swala kama hili? Na vile vile wazazi ambao najua wengi wenu mnatazama mkisema nataka kumpeleka mwanangu Marekani. Tumesoma Marekani wengine, na niseme ukweli ni nchi ambayo inatoa elimu na ina sheria zake. Lakini yeye kama balozi analizungumziaje kwa wazazi wanaotaka kuwaleta watoto wao na watoto vijana wanaotaka kuletwa hapa kuja kusoma, anawapa ujumbe gani? Na tutazungumzia swala zima la urembo, urembo na manufaa. Wanasema beauty with purpose. Tunaambiwa kwamba Tanzania sasa hivi hapa Marekani kuna Miss USA, Miss Tanzania USA, ambapo Balozi Mulamula atalizungumzia huyu Miss Tanzania USA anaisaidiaje Tanzania, anatangazaje Tanzania. Mheshimiwa Liberata, karibu tena katika kipindi chetu sehemu ya pili.
Asante sana.
Mheshimiwa, Watanzania wengi wangependa kujua suala zima la uwekezaji.
Kwa kweli mi naomba nashukuru kwamba umenipatia nafasi hii, maana swala la uwekezaji ndio kama ni uti wa mgongo katika mahusiano yetu na Marekani, mahusiano yetu ya sasa. Maanake unakumbuka enzi wakati tumeanza, enzi za nyuma sana, wakati tumeanza mahusiano, wengi walikuwa wanasema ni ya kunywa wine, ya mabalozi kunywa wine, lakini sasa ni na uwakilishi wa kisiasa, lakini sasa hivi ni uwakilishi wa kiuchumi, na ndio hiyo tunaita diplomasia ya uchumi. Kwa hiyo jukumu letu kubwa sana ni kuweza kuhamasisha wawekezaji. Bahati nzuri mahusiano yetu kati yetu na Marekani yamekaa vizuri. Sasa jukumu letu kama balozi ni kuweza kutafuta fursa za uwekezaji. Hivi ninavyozungumza, tumekuwa na makampuni mengi ambayo yameelekeza juhudi zao kuweza kupata fursa za uwekezaji Tanzania, hasa kufuatia ziara ya Rais Obama. Rais Obama imetoa changamoto sana, lakini kabla hata ya Rais Obama, Rais Bush mnakumbuka alitembelea Tanzania na kuanzisha mpango mkakati wa Millennium Challenge Corporation ambayo ilitoa msaada mkubwa katika kuendeleza miundombinu, lakini karibu milioni 700 za dola.
Alikuja.
Sasa milioni 700 za dola hizo ilikuwa ina maana kwamba makampuni ya Marekani yaweze kutumia pesa hizo kuweza kutusaidia katika kuendeleza miundombinu, katika kuendeleza nishati, katika kuendeleza sekta ya maji. Kwa hiyo ilifungua mlango kwa pesa hizo. Lakini sasa tunachokitafuta makampuni binafsi, maana kule ndio kuna pesa. Hatuwezi kutegemea pesa ya serikali, lakini makampuni makubwa ulimwenguni yako Marekani, iwe ni nishati. Maana kama sasa hivi baada ya kuvumbua gesi, na hapa Marekani imekuwa Texas, Houston, kule ndio penyewe. Kwa hiyo tunaangalia makampuni hayo yaweze kutusaidia kuja kuwekeza katika kutafuta gesi, lakini pia baada ya kuitafuta jinsi ya kuweza kutusaidia ikawafikia Watanzania. Kwa hiyo nani yote nasema sasa hivi makampuni yako kwenye nishati, hasa kwenye gesi na umeme, nishati ya umeme, lakini pia makampuni kwenye kilimo. Unajua tena katika hii rais naona serikali yetu imehamasisha sana kilimo kwanza, na Wamarekani ukiangalia kwenye nani majimbo yao ya kati, yani ni kilimo. Kwa hiyo hapa sisi tunachofanya ni kuweza kuhamasisha waweze kuwekeza kwenye kilimo. Unajua kilimo chetu bado ni cha jembe, na ambapo Watanzania wengi wanategemea kilimo.
Cha jembe.
Wamarekani wameipata hiyo message vizuri.
Mmefanikiwaje mpaka sasa hivi? Tuna wawekezaji wangapi kwenye sekta ya kilimo?
Kwa kweli namba sina, maana hapa inakuja nani CIC, Tanzania Investment Center, wale ndio wanawaandikisha kila siku na watupi kitu wakikupa leo, wakomba leo wako 6.
Okay.
Oh, baada ya kupa 6 kumbe jana umeitokeza 10. Kwa hiyo nimeacha kutumia numbers.
Ah, okay.
Lakini makampuni yako mengi sasa hivi baada ya kuanzisha na ule mpango, tunao mpango unaitwa SAGCOT ambayo ni Southern Agricultural Growth Corridor ya Tanzania, kwamba ile sehemu ya kuanzia Morogoro mpaka kwenda kusini Mbeya, Ngea, hiyo ni tunaita food basket.
Mhm. Sago. Mm. Mm.
Sasa wametenga maeneo ambayo wawekezaji wanaweza wakawekeza katika kilimo cha mpunga, katika kilimo cha sukari, katika kilimo cha mahindi na kuna zao lingine moja sukari.
Mm.
Kwa hiyo sasa makampuni ya Marekani yamehamasika, yanataka yanaenda huko, yameshaenda. Alafu kama wakina nani wa matrekta John Deere, wale sasa ndio nao nimekutana nao juzi, wameambia wako tayari, they are already on the ground because wamekuwepo
Mm. Ya, nimewaona hata mimi na matrekta yao.
na matrekta yao.
Mm.
Caterpillar nao, maana Caterpillar wamekuwa wako kwenye South Africa huko sehemu ambazo wamekuwa na mashamba makubwa.
Mm.
Maana sasa yale makatepila yale yanataka mashamba makubwa, uwezo ukaweka Caterpillar tena Marekani hapa na hapa kwenye vishamba vyetu.
Mm.
Kwa hiyo wanahitaji eka kubwa sana. Sasa hivi baada ya kuambia kutokana na mpango wa SAGCOT kwamba watakuwa na ekari kubwa, nao sasa wanaanza kuchangamkia hizo fursa katika kilimo, lakini pia kwenye mbegu. Unajua tatizo letu kubwa sana kwamba mbegu zetu zile hazizalishi sana. Tunatafuta sasa high yielding seeds. Kwa hiyo makampuni kama nani Monsanto wameweza kuwekeza kwenye mbegu ambazo zitakuwa zinazalisha kwa kinani.
Mm.
Kuna changamoto watu wanasema ni GMOs na vitu gani, lakini sisi tunahitaji kwa kweli kuwekeza chakula.
The GMOs. Mm. Chakula.
Manake bahati nzuri serikali ya Marekani kupitia USAID wameanzisha mpango wa Feed the Future.
Mm.
Ni mpango ambao umeweza kufungua nao fursa za kuweza watu kuwekeza katika chakula.
Mm.
Lakini na kama manake mara nyingi wa Marekani wanakuwa na hofu ya kuwekeza, lakini wakiona serikali yao tayari imeshaweka mpango, kwa hiyo inafungua fursa za kuwekeza kwenye kilimo. Kwa hiyo tunasema kwa kweli sasa hivi ni kuhamasisha makampuni binafsi. Hela ya serikali hatuwezi kuitegemea itatufikisha mbali, lakini makampuni yakiona kweli likiingia pale likatepila likafyaka, akaingia huyu mwenye seeds ikaona nini waka nini
Mm.
Kwa hiyo inakuwa inasaidia. Kwa hiyo mimi nasema kwenye kilimo, lakini pia kwenye miundombinu.
Mm.
Pamoja na yote yale tukifanikisha, kama hamna miundombinu ya barabara, hayo tutakuwa hatujafanya kitu, au nani yetu bandari zetu.
Mm.
Maana ya mazao mkizalisha, kama mnataka kuuza mnahitaji bandari, mnahitaji reli. Bahati nzuri na nani naye kwambia hii summit inayokuja mwezi wa 8 watakuja pia nani sekta hizi za bandari, reli, barabara, miundombinu kuweza kukutanisha na makampuni ambayo yataweza kuwekeza kwenye hii sehemu za miundombinu. Lakini kama nilivyosema, tuna mpango huu wa Millennium nani Challenge Compact ambayo tulimaliza ya kwanza.
Mm.
Wamejenga hizi barabara za kwenda kusini ambazo rais amekuwa anafungua sasa hivi Tunduma na Mtumbo mpaka itafika nadhani mpaka kwenye mpaka huko.
Mpakani mshafika Mtwara wameunganisha na daraja la Mozambique.
Yes. Kwa hiyo wanaendelea za Mozambiki.
Mm.
Kwa hiyo sasa tunataka iweze kupita na huko. Mimi nakwambia kama kwenda kwetu kule sasa hivi of course ilikuwa ni Asante Mkapa alifungua mpaka maeneo ya kweli.
Mm.
Mimi natoka kule Kagera ilikuwa inatuchukua, yani kama kwa mfano mimi kutoka Dar es Salaam kwenda Kagera ilikuwa natoka Dar es Salaam tunakwenda Nairobi, tunatoka Nairobi tunaenda Kampala, tunatoka Kampala ndio naenda Bukoba.
Mm. Mm.
Kulikuwa kuna barabara.
Mm.
Kwa hiyo sasa yani ninasema umuhimu wa miundombinu na barabara kwa uchumi wa nchi ile kwa kweli ni kiini sana. Kwa hiyo tunaelekeza huko na makampuni yameanza kuchangamkia hizo fursa.
Okay.
Lakini pia kuna umuhimu wa kuwa nani kwamba hata tukifanikisha uchumi kama hatuna afya njema, hatuna elimu, hatuwezi kuwa na uchumi endelevu.
Ndio.
Kwa hiyo sasa kuna makampuni, lakini zaidi ni hasa katika hizi NGOs, madaktari, tuna madaktari wanaitwa madaktari Afrika ambao wameanzisha ubia, kama ni ubia hivi, na hospitali zetu kubwa katika kutrain, kwa mafunzo, lakini vile vile kutoa vifaa kwenye mahospitali yetu na elimu.
Mhm. Okay.
Of course wameanzisha, wana support mashule, wameanzisha na mashule mengine. Hapa jana nilikuwa nakutana nao ambao wanaenda Arusha.
Ameshaanzisha shule ndani huko Longido. Kwa hiyo hiyo ni sehemu ambayo pia pamoja na serikali ya Marekani wana mpango watusaidia katika afya, of course na afya. Kuna ile mpango ulianzishwa na Rais Bush wa PEPFAR katika nani, Presidential Emergency Fund for HIV AIDS Relief Fund. Pesa kubwa, na vile vile Presidential Fund ya malaria wa Marekani wakati wa nani, wa Rais Bush. Lakini pia tunasema kwamba haitoshi. Tunataka hizi kampuni ziweze kuwekeza kujenga mahospitali makubwa, maana sisi tuna referral ngapi hospitals? Tunataka tuwe na ma referral hospital makubwa. Kwa hiyo hizo katika maeneo yote yale uwekezaji, kwa hiyo nasema kwamba sio katika tu miundombinu, katika biashara, lakini vile vile katika upande wa jamii.
Asante sana Mheshimiwa Balozi.
Channel 10 kilicho bora kabisa.
It all started with a vision. A vision that changed the way we look at news in black and white. Entertainment, business, sports, talk shows and soaps, giving you a day-to-day weather forecast as well as social networks interactions. Tanzania Entertainment Network Channel, now available on DSTV, channel number 292.
Channel 10 kilicho bora kabisa.
Mheshimiwa Balozi, jengo la Tanzania House nimetembea, nimeliona, jengo zuri sana, jengo kubwa sana, na ni furaha iliyoje kwa kila Mtanzania kusikia leo kwamba ubalozi wa Tanzania unamilikiwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuongelee suala la ukaribishaji wa wageni na upataji wa visa na jinsi ubalozi ulivyokaa. Kwa kweli nimefurahia sana kuona jinsi walivyoingia watu wanapopokelewa kuanzia receptionist mpaka wanavyoenda kwenye visa processes. Lakini kumekuwa kuna malalamiko na nataka nizungumze ili kwa niaba ya Watanzania waliotuma maswali yao katika Facebook kwamba ubalozi wa Tanzania, ubalozi wa Marekani uliopo Tanzania umekuwa kidogo, labda tuseme ni kwa sababu ya security, lakini wanasema kidogo hauzingatii utu wa Tanzania, haswa pale nje wakati wanapeleka visa zao. Hakuna kiti, hakuna sehemu ya kukaa. Ukiangalia kuna watu wanakuja kutibiwa, wazee, watu wana magonjwa, na vile vile hakuna hata kitu kinachowafunika kama vile mvua ikinyesha ni yao, jua ni lao.
Sawa sawa.
Mheshimiwa Balozi, Mtanzania yote akifika kwenye ubalozi kama huu, naamini swali la kwanza ni kwa nini kule kwetu hatuna kitu kama hiki? Pamoja kwamba mimi nimeingia ubalozini pale, baada ya kupeleka zile karatasi, siku ya pili ukiitwa kwenye visa kuna viti kule ndani na kuna AC, lakini hata pale nje kuwekea viti wale wagonjwa wanaokuja kutibiwa, kuna watu wana matatizo yao.
Sawa.
Mheshimiwa Balozi, hili unalizungumziaje? Unalipelekaje Tanzania kuhakikisha kwamba vitu kama hivyo ni vitu vidogo, lakini vinaleta utu na heshima kwa Mtanzania yeyote yule na kwa binadamu yeyote duniani?
Sawa sawa. Ya, mimi na of course nisingependa kuingilia kwenye himaya ya balozi mwenzangu wa Marekani aliyoko Tanzania, lakini ni malalamiko ambayo kwa tunayapata, mbali na hiyo ya kwamba ya watu wanateseka wako nje, lakini pia hiyo process ya visa yenyewe kwa kweli inakatisha tamaa. Watu wanakuambia, balozi, kila siku unatangaza, unasema rais anasema kwamba mahusiano yetu mazuri sana na Marekani, lakini ikifika kwenye visa mbona tuone hayo mahusiano mazuri? Kama inavyosema kwamba watu, yani ule utu tu, hata mtu akumuonea huruma ananyeshewa mvua nje. Sasa anasema mahusiano gani ambayo hayana utu? Kwa kweli ni malalamiko, na bahati nzuri balozi huyu mpya Mark Chilvers, yani kama tumeshibana kidogo. Kabla hajaondoka baada ya uteuzi wake, amekuja mwezi wa karibuni tu, mwezi wa Mei, amekuja hapa kuniaga na nikamwambia hayo. Akaambia kwa kweli mimi nakuhakikishia kwamba tutajitahidi. Sijaenda huko kusema kweli ni hivyo, lakini tutajitahidi tuweze kufanya kwa pamoja kuweza kuondoa hizi changamoto za visa. Na hivi kila mara ananipigia simu. Jamani, mimi of course mgawanyo wa majukumu ya Marekani, ukisikia checks and balances hawaingiliani. Kwa hiyo balozi hata kuingia mambo ya uhamiaji hawezi. Mimi hapa naweza nikamuita usimi sana, hebu mfanyie haraka sana huyu, yule hawezi. Yule hawezi. Ni department tofauti kabisa, ngaji wako jengo moja. Lakini akasema pale ninapoweza nitaweza kuambia, kuwaelekeza, kuwapa guidance. Siwezi kuingia kwenye operation, lakini pengine kama hii kitu pa faraja, nilikuwa Canada. Ubalozi wa Marekani, watu wanaenda kuomba visa.
Canada, hata na even ni Canadians au na nani, I mean, wanaoishi kule wakati wa winter, yani ubalozi wa Marekani ndio nasema mimi nilishangaa sana. Wakati wa winter watu kule wengi ndani kabisa, unangoja unasubiria nje, mstari unaanzia hivi, pamoja na winter na baridi ya Marekani, I mean ya Canada, hakuna anayetikisika. Yani kusema kwamba jamani, angalau watu wawekwe kwenye ndani, hapana. Kwa hiyo philosophy iliyopo kubwa ni kwamba Marekani, sisi tunahamasisha Wamarekani waende kwetu, lakini Wamarekani hawahamasisha, hawataki sio kwamba lakini yani wanaona ni kero kwao ni kero sio kwamba ni faraja kwenda kukuja huku. Kwa hiyo ndio maana tunaanzia kwenye premises tofauti. Sisi tunataka waende kwetu, lakini wenyewe wanaona sisi ni kero kuja huku, ndio maana inaonekana hakuna utu. Lakini mimi nikuhakikishie kwamba balozi aliyopo ni msikivu, ni balozi ambaye ametoka nyumba kuu ya White House. Kwa hiyo na yeye as a person ni mtu anani. Kwa hiyo tutaendelea kuambizana na kuona kama wanaweza wakaboresha mazingira. Jukumu letu kwa kuona kwamba hii ni fursa, fursa ya kuweza kuitangaza Tanzania, fursa ya kuweza kwamba Tanzania sio because vivutio wamekuwa ni wanyama nani wanyama our beaches, nikamwambia vivutio pia na Watanzania uweze kuona tuna Watanzania ambao sio beauty sura tu, lakini Watanzania wenye uwezo, kwamba mtu akiwa ni sura nzuri kwamba ni sura tu nauza, lakini wana vipaji. Kwa hiyo kweli, kwa mfano hayo manani si mashindano yalivyoandaliwa, tumeweza kuona kweli tuna Watanzania. Watanzania pale walikuwa wakijieleza, unashangaa. Watanzania mtu anakuja, kwa mfano Joy aliyeshinda, na kilichomshindisha sana, so anakuambia pale onyesha vipaji vyako. Yeye akachukua nipeni karatasi, akachora, akafanya nani, yani ambayo ni field yake. Hakutaka kwenda kucheza ngoma, hakutaka kuimba, pengine ana sauti ya kuimba, lakini ile mikono yake hapo hapo na nani, everybody was surprised. Ndio tuna discover, tumediscover kwamba kuna lili vipaji. Lakini pia uliposema urembo with a purpose, kwamba baada ya kupata taji, maana mimi nilimvalisha taji, baada ya kupata taji nikamwambia then what? Nikamwambia hii taji, hii ni taji, ni kama vile wanavyosema unapeleka mwenge kwenye nani mlima wa Kilimanjaro. Hii taji sasa umeipa profile Tanzania at the highest, at that level. Kwa hiyo sasa nitakachofanya ni kuweza kuona jinsi hilo taji itaweza kumsaidia Mtanzania, Mtanzania wa kawaida, Mtanzania yote, pamoja na kushowcase Tanzania, lakini Mtanzania wa kawaida aone hii taji maana yake nini. Kwa hiyo bahati nzuri wame come up with the program ya kutaka kwenda nyumbani kuweza kukutana na jamii, na bahati nzuri ubalozi tukasupport, tukasponsor, kasema hili taji in fact umelipatia Marekani, lakini taji la Watanzania. Kwa hiyo tukatumia hii nani, tukamsponsor kumpeleka nyumbani. Kwa hiyo akaenda nyumbani, bahati nzuri niliona programu yake, akaweza kwenda kwenye watoto yatima, shule, girls. Kwa hiyo mimi nasema kuja kwako kutasaidia, kusaidia kwamba umeliweza mwaka wangapi, sio tangu unaona miaka 15 umeendeleza.
Mwaka wa 15.
Kwa hiyo inakuwa ni endelevu. Hapa inawezekana mtu hasa wenyewe sijui nani amekusaidia mpaka kuweza kuendelea kwa miaka 15. Maana hapa sisi tunataka kitu endelevu.
Yeah.
Sio kwamba yeye mtu leo ametengeneza hiyo, baada ya hapo inakuwa ni nani.
Kwa kweli ni serikali imekuwa ikitusaidia, na serikali inakupa mianya, inakuonyesha kitu gani cha kufanya, na nichukue tu fursa hii pia kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mimi naomba tu nisaidie sana. Yeah. Okay. Aha. Okay.
Ni kwamba tu wewe unajitahidi sasa kufanya shughuli kwa zaidi.
Yes. Okay.
Mheshimiwa Balozi, tutakuwa tunazungumza na Joy Kalemera muda si mrefu, na kikubwa nimeona sasa hivi kwenye tovuti kwamba wamefungua tovuti za kupiga kura.
Okay. Sawa sawa.
Watanzania, mimi nitaongea, Joy ataongea, wewe ni balozi na wewe ndio kiongozi, tuko Marekani.
Sawa. Sawa.
Zungumza na Watanzania wafanye nini kuhakikisha Joy Kalemera anashinda, na akishashinda ile taji ambayo hizi kura wanazopiga sasa hivi ndio shindano la mwisho au wanashindana tena kitu kingine?
Yaani kwa kweli hata mimi naomba nitoe rai kwa Tanzania, hata mimi nimepiga kura. Nilikuwa sindani kwenye mitandao sana, lakini nilipofika kwenye mtandao nikakuta kwamba kumbe kura unaweza ukapiga hapo hapo. Basi kwa hiyo nimepiga, na naomba Tanzania ndio maana tunashindwa. Maana unakumbuka tulikuwa na Diamond amefika mpaka hapo, lakini ushiriki wetu Hata kama tulipiga Watanzania wote nani milioni 45, Nigeria ina watu milioni 170.
Ni kweli.
Tusingeweza kufikia hapo. Lakini nani kura yako ni muhimu. Na shindano lililopo sasa hivi baada ya kumaliza Miss Tanzania USA pageant, tulikuwa tunamwandaa kusudi aweze kushiriki kwenye Miss Africa USA.
Afrika.
Ehe. Hiyo Miss Africa USA imekuwepo muda mrefu. Lakini tulikuwa hatuna mtu ambaye tunasema kwamba huyu ndio wetu. Ilikuwa mtu anajitolea tu, anajiandikisha, anaingia. Alafu nasikia Miss Tanzania alikuwa huko. Miss Tanzania na huyu yupi? Ametoka nyumbani, ametoka wapi? Wanasema hapa hapa. Ah ah. Bahati nzuri wa Tanzania wenyewe wakasema pamoja na malalamiko yote tutengeneze kitu chetu. Wote tukubaliane kwamba huyu ndiye atatuwakilisha kwenye Miss nani Africa. Kwa hiyo ndio hiyo kura inayotafutwa ya kwenda Miss Africa USA, ambayo muda uliobaki ni mfupi.
Ya kwenda Miss Africa USA.
Maana ni tarehe 9 Agosti.
Okay.
Ehe. Kwa hiyo wajitokeze wengi waweze kumpigia kura Miss Tanzania wetu aweze kushiriki. Of course amesha qualify kushiriki kwenye Miss Africa. Yuko tayari. Katika wale ambao na nyinyi mnajuaga mnavyo mchakato ule unao nani.
Yeah, qualified.
Akameshaingia kwenye huo mchakato. Lakini sasa sisi hiyo support yetu kwamba aweze kushinda. Na kwa kweli pamoja pengine iliyosemwa, lakini tunaye Miss Tanzania hiyo ambayo tunajivunia.
Mnajivunia.
Tunajivunia kabisa kabisa kabisa.
Na mnahakikisha mtamtumia iwezekanavyo kutangaza nchi.
Kutangaza nchi, lakini sasa hapa tumeweka katika nani next level. Sasa itakuwa ni Afrika.
Afrika.
Sasa hapa akifanikiwa kama Miss Africa, sasa hiyo ni bara zima. Ni bara zima. Na hiyo sasa of course jukumu lake itakuwa ni kubwa zaidi. Maana hata wakati anaeleza kwenye hii Miss Africa ataeleza mwenyewe, anaeleza mambo aliyofanya Tanzania. Wakasema you are going for the Miss Africa. What are you going to do for Africa? Kwa hiyo wigo umepanuka, lakini kwa Tanzania sisi tumepanda.
Okay.
Tumepanda, profile imepanda.
Mheshimiwa Balozi, nichukue fursa hii kukushukuru sana kwa kuweza kuwa nasi kwa vipindi viwili. Siku ya leo tunafika tamati ya kipindi chetu hapa Washington DC, Tanzania House. Mpenzi mtazamaji, kipindi ni Mimi na Tanzania. Kwa wale mnaofungulia runinga yenu, tumefika mwisho na tamati ya kipindi chetu cha Mimi na Tanzania ambacho kilikuwa ni sehemu kuu mbili, ikiwa kikimhoji balozi wa Tanzania nchini Marekani na Mexico, Mheshimiwa Liberata Mulamula ambaye kwa sasa ana mwaka mzima hapa ubalozini na ameongelea mafanikio ya ubalozi, changamoto na mambo mengi ambayo ametaka Watanzania, sio hao wanaoishi tu Marekani, hata sisi tulioko Tanzania na tulioko duniani tuweze kusupport. Wanasema nyumbani ni nyumbani, hata ukiwa wapi Tanzania itakuwa Tanzania. Nikuage siku ya leo nikitokea hapa Washington DC. Watanzania wengi mmemsikia mama yetu, Mtanzania mwenzetu, ndugu yetu, kiongozi wetu ameyazungumza. Watanzania tulioko Marekani tumemsikia mama, tujitahidi basi twende kwenye tovuti tuweze kujiandikisha, aweze kujua tuko wapi. Haya mambo tunayajua yapo, tukiwa tuna shida ndo tunakimbilia ubalozi, lakini tusisubiri shida, tuungane kwa sasa. Nikuage siku ya leo nikitokea hapa DC, the nation's capital. Niko naye Eska Jojo, kamera crew wetu ambaye ameweza leo kufanikisha shughuli yetu hapa Washington DC. Na kwa wale ambao mtakuwa DC au mtakuwa Marekani kwa kufanya shughuli zote za TV, za picha, Eska Jojo Company naweza kuwasiliana nanyi na wakawafanyia kazi inayoweza kusomeka na kutambulika kama mnavyoona katika runinga yetu bila chenga. Ni kuage Hoistem na Eska Jojo kutoka Tanzania House. Alamsiki.